Sasa hivi imekuwa ni shida sana. Yaani mpaka inafika hatua wazee wa kanisa, inafika hatua hata wachungaji. Kuna watu kabisa unashindwa hata kumkaribia. Yaani unamuona anafanya, yani anafanya ovyo. Anafanya ovyo. Si mnanielewa? Wapo watu kanisani unamuona kabisa anafanya ovyo. Lakini kwa sababu anadharau, kwa sababu hakusikilizi, kwa sababu hatii, hata uliyomwambia bado hajayatii, unamwangalia tu anafanya. Kwa sababu umeshamuonya, mara nyingi umemuonya. Na hata wengine hapa hapa wapo mabinti, wapo vijana. Inafika hatua mzazi anakuacha tu. Sasa alishasema na wewe muda mrefu, aishakushauri juu ya swala fulani, lakini haukutii. Yaani mwenye dharau, Mwenye dharau ambaye sio mtiifu, ambaye yani anadharau kile unachomwambia. Nasema wewe mzee, wewe niondolee, utaniambia nini wewe? Mimi ni mtu wa kisasa, mimi mtu wa kileo leo, unaniambia nini mimi? Utaniambia nini? Hayo mambo unaniambia yashapitwa na wakati hayo. Hayo ni zilipendwa. Sisi ni watoto wa kisasa, lazima twende hivi. Mzee ananyamaza.